Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu kipande cha 7. Ni mimi Dr. Madiha Salim kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Leo tutaangazia vipi tunaweza kubadilisha tabia ya mzazi, tabia ya mwanajamii, tabia ya mwanafunzi ili kuleta mabadiliko katika masala ya elimu. Kwa hivyo tangu tuanze hii Sauti ya Mwalimu tangu kipande cha kwanza hadi hapa tulipofikia, natumai umeona kwamba yale matokeo ya mwanafunzi hayachangiwi tu na kusoma na kutosoma kwa yule mwanafunzi pale anapokuwa darasani. Kuna mambo mingi sana yanachangia yule mwanafunzi ima kufuzu ama kuharibikiwa. Na tumejaribu kuangazia kila aina ya namna ambazo zinachangia katika huu kuboresha ama kuvuruga safari ya ule mwanafunzi katika masala ya elimu. Kwa hivyo leo tutaka kuangazia vipi kubadili tabia ya wewe mzazi ambaye baada ya kusikiza tangu mwanzo hadi hapa tulipofikia, ukaona kwamba kuna udhaifu fulani unatokea kwako ama kuna udhaifu fulani unatokamana na wewe mwanajamii ama wewe mwanafunzi pengine unayenisikiliza. Tuangalie vipi unaweza kubadilisha tabia. Tumeona kwamba yule mtoto katika kukua kwake kuna mchakato mzima wa kijamii ambao unachangia katika yule mwanafunzi ama yule mtoto kuwa na tabia fulani, na zaidi sisi tunaangazia tabia za kuwa na hamu ya kusoma, kwamba kuna watu wengi ambao wanachangia katika ufanisi wake ama kuharibikiwa kwake. Kuna jambo la kwanza ambalo ni muhimu ni familia. Familia inachangia sana, inachangia pakubwa sana katika kufanikisha safari ya yule mwanafunzi ya elimu. Familia nikimaanisha yule mzazi ama yule mlezi pale ndani ya nyumba. Tunaona vipi malezi yanavyoathiri hamu ya yule mwanafunzi kusoma na kutotaka kusoma. Halafu tumeona pia katika part zile zilizopita vipi shule pia inachangia, mazingara katika shule yanavyochangia yule mwalimu anavyopeleka mwanafunzi katika swala zima la kusoma. Vipi mwalimu anaweza kutia motisha ama mwalimu iwe ndio sababu yule mwanafunzi kukosa hamu ya kuwa na kukosa hamu ya kusoma. Halafu tumeona pia vipi wale marafiki wanavyochangia ile tabia ya yule mtoto wako. Marafiki wazuri ambao wako na hamu wanavyomzidisha na yule mtoto wako na wako na hamu, na vipi marafiki wabaya wanavyopia mvuruta nyuma yule mtoto wako katika masala ya masomo na tabia kwa jumla. Halafu tumeona pia vipi mass media ama vyombo vya habari vinavyochangia na kuleta ima mwanafunzi kuwa na hamu ama kutokuwa na hamu. Tumeona vipi vitu vyote hivi vinachangia. Lakini mwanajamii, ewe mzazi, ewe mlezi, hii hali ambayo iko inaweza kubadilika. Tunaita hali hii ama status quo vile ilivyo inaweza kubadilika. Kwa hivyo leo tutaangazia vipi tutaweza kubadilisha tabia. Na kuna vipengele sita, stage sita ambazo kawaida mtu hupitia katika kutaka kubadilisha ile tabia. Jua mzazi, mlezi ama mwanajamii ambaye unanisikiliza kwamba mabadiliko kawaida huwa hayatokei kwa siku moja. Mabadiliko huwa pia ni safari ambayo inaanza hatua na kuenda kwa hatua nyingine na hatua nyingine mpaka pale ambapo utaweza kuyaleta yale mabadiliko na yule mtoto apate kubadilika na yeye na kufaidika. Kwa hivyo masala ya kubadilisha tabia, iwe ni katika malezi yako ama katika kulegeza kwako kamba ama katika kutokuwa na hamu ya kufuatilizia mtoto wako, ama kitu chochote ambacho baada ya kujitathmini tangu tuanze huu mjadala wa kumboresha mwanafunzi katika masala ya masomo, wewe mwenyewe ndio unajua jambo gani ambalo wewe unahisi ni muhimu kubadilishwa. Kwa hivyo safari huwa si safari rahisi, lakini ni safari ambayo ukianza kawaida unaweza kuitimiza na yale malengo ambayo uko nayo kwa mwanayo ama kwa mwanajamii yoyote ambaye uko na hamu na yeye pia afuzu, inawezekana. Kwa hivyo kuna stage 6. Stage ya kwanza tunaiita pre-contemplation. Hii ni kabla ya kutafakari kwamba kuna shida. Hii ni stage tunasema kabla wewe mwanajamii ama wewe mzazi ama wewe mlezi kutafakari kama kuna shida. Kwa hivyo mtu akiwa katika stage hii ya kwanza huwa kawaida ako na shauku, hakubali kwamba kuna tatizo. Anasema mtoto kusoma ni yeye mwenyewe. Mimi kwani ndo naishika kitabu chake, ama mimi ndo ambaye naenda shule, ama mimi ndo naifanya mtihani. Kwa hivyo tunaita pre denial. Ule mzazi yuko katika denial, ama tuseme haelewi kama kuna tatizo na haoni kama amechangia kwa aina yoyote katika kule kufanikiwa na kutofanikiwa kwa ule mtoto. Kwa hivyo hapa kawaida mzazi hajaamua, hajatafakari kwa kuna shida. Sasa mimi nahisi baada ya yule mzazi kuanza kusikia hizi nasaha, pengine kutoka katika sauti ya mwalimu ama kutoka kwa njia yote ile nyingine, anaanza kujiuliza maswali. Akianza kujiuliza maswali sasa anatoka katika stage ya kwanza ya pre-contemplation ama kabla ya kutafakari. Baada sasa ashaanza kusikiza habari za mambo ya elimu na umuhimu wa ule mtoto wake kusoma. Basi sasa anaingia katika stage ya pili, tunaita contemplation, ama sasa hii inaitwa stage ya kujitafakari. Sasa yule mzazi ama mlezi ama mwanajamii anaanza kuwa na hisia ambazo zinamfanya ajiulize maswali, ama tunaita contemplation, ama anaanza kutafakari. Kwa hivyo sahi wakati huu huwa yule mzazi ama yule mlezi ana kitu tunaita conflicted emotion, ama hisia zinazopigana, kwamba kawaida anaanza kufikiria je, inawezekana kubadilisha ima ni katika malezi yake ama ni katika kujihusisha kwake kwa ule mtoto katika masala ya kusoma. Anaanza kujiuliza, ambapo hii ni stage nzuri ya kuwa unahisi kuna shida. Halafu anaanza kuulizia watu, anaanza kuamka, tuseme anaanza kuamka na anahisi kwamba kuna kitu kinafanya kufanyika. Halafu stage ya tatu katika kule kubadilika kwa mzazi ama mwanajamii ama yule mtu yoyote ambaye anahisi kuna sababu ama kuna umuhimu wa kumsaidia yule mtoto, tunaingia stage 3 inaitwa preparation, ama sasa kujiandaa kuanza kumsaidia yule mtoto, kuanza kuulizia. Utaona wengine wanaanza kuulizia kama kuna tuition, kama sahi ni holiday, kama kuna tuition wapi, kwamba uko tayari sahi kumlipia mtoto, ama unaanza kumuuliza ule mtoto kama ako na tabia ambazo haziridhishi. Sasa umeanza kujishughulisha na yeye, unaanza kuwa na malengo fulani ya kutaka ule mtoto asaidike apate kuimarisha matokeo yake. Halafu stage ya nne sasa ni wakati sasa wa kutenda, tunaita action stage. Ni wakati wa kutenda. Ushaulizia vya kutosha, sasa unaanza kutenda, unajihusisha zaidi katika masala ya elimu ya mtoto wako. Unaanza kufanya vitendo sasa, na unahakikisha ule mtoto sasa unamtia katika laini. Unaenda shule, unaulizia, unataka kujua vile anavyoendelea katika masomo yake. Unakaa naye chini, unamuuliza kama kuna homework. Sahii yani umejishughulisha kikamilifu kabisa katika safari ya mtoto wako ama katika yule mtoto ambao unamshughulikia katika mambo ya masomo. Halafu stage ya tano tunaita Maintenance. Ni stage ya sasa kudhibiti. Ushachukua hatua katika stage ya nne ama action stage. Sasa stage ya tano unadhibiti ile hatua kwamba isiteleze. Kwa hivyo unaanza sasa kuhakikisha, kama tuseme mathalan umeamua kwamba mtoto wako afaa awe na tuition classes, unahakikisha anaenda tuition classes. Kama mtoto wako ni lazima aweko nyumbani mapema ili apate kukaa na kusoma. Kama mtoto wako anataka kuamshwa usiku kusoma, sasa wewe unahakikisha kwamba yale matendo yanayoleta mabadiliko katika masala ya masomo ya mtoto wako unayadumisha na unayaendeleza. Kwa hivyo hapa uko katika safari sasa, na unaanza kufika katika kile kilele na unaanza kuona mabadiliko makubwa katika matokeo ya mtoto wako na katika tabia zake, na unaona umedumisha, yani kila kitu sasa kinaanza kuenda vizuri. Halafu stage ya sita tunaita relapse. Mara nyingine kwa sababu kwa muda mrefu ulikuwa hujihusishi, kwa muda mrefu ulikuwa huna habari, kwa muda mrefu ulikuwa humsaidii ule mtoto. Sasa umeanza zile steps sasa za kutaka kuleta mabadiliko, basi mara nyingine ni kibinadamu ukawa umeghafilika ukaanza kurudi nyuma. Tunaita hiyo relapse ama kurudi nyuma. Sasa pale utakuwa pengine ulikuwa ukienda shule mara moja kwa wiki, alafu ukakaa pengine wiki mbili, wiki tatu, ukawa tena watafuta sababu usiende shule. Sasa unakuwa frustrated, unahisi kwamba huyawezi. Hii safari mi haya nimeyavulia nguo, lakini hapa palipofika mimi nahisi siwezi. Kwa hivyo hii ni stage ya relapse, ni stage ya kawaida ya kurudi nyuma, lakini usivunjike moyo, mwanajamii ama mzazi ama mlezi, hii ni kawaida kuwa na relapse. Kwa hivyo ikija hii relapse, ikiwa utahisi unarudi nyuma na ile hamu ya kumsaidia ule mtoto kasi imeshuka, kasi imerudi nyuma, basi jua hiyo ni kawaida na wala hilo lisikudhuru wala lisikukere. Wewe rudia tena, uzidi kushika ile kamba upate kumsaidia ule mtoto wako. Hiyo ni jambo la kawaida la relapse. Kwa hivyo mwanajamii, mzazi, mlezi, la kusisitiza kutoka kwangu ni kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea bila ya jitihada. Ukiona vyaelea jua vimeundwa. Hakuna kitu ambacho kinakuja hivi hivi. Ni lazima ujipinde, ni lazima ujikate, ni lazima ujitahidi, ni lazima ung'ang'ane ndio yule mtoto apate kufaidika. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa watoto ni mtihani. Watoto ni pambo katika nyumba, lakini kulekeza mtoto si jambo rahisi, lakini ni jambo ambalo linawezekana. Ikiwa mwenzako ameweza kumshika mtoto wake na kumlekeza na kumuongoza mpaka akaweza kupata mafanikio katika mambo ya elimu na katika tabia zake na katika akhlaki zake, kwa nini na wewe mwenzangu usiweze? Kumbuka, mtaka cha mvunguni ni sharti ya iname. Ni lazima tujifunge vibobwe ili tuweze kusaidia hawa watoto. Kwa hivyo nimekuonesha hizi steps ambazo ni za kawaida ikiwa unataka kuleta yale mabadiliko. Usipofanya hivyo, mwanajamii ama mzazi ama mlezi, usipofanya hivyo basi hali itabaki vile vile, watoto wataharibika, watabaki pale pale, hapatakuwa na mafanikio yoyote katika jamii. Kwa hivyo jaribu kubadilisha taswira katika jamii. Jaribu kushika wako na mimi nishike wangu na mwingine ashike wake, tupate kupeleka jamii mbele. Kumbuka kwamba hakuna kama elimu. Elimu ni mwangaza. Kumbuka elimu ni ufunguo wa maisha. Kumbuka kwamba wewe umewajibika. Tuate atiati, tuache kupurukusha. Yani sisi sana tunapurukusha, tunajifanya mambo hatuelewi. Kwa hivyo jua kwamba mzazi, jua kwamba mwanajamii, inawezekana kubadilisha tabia zako ili kumsaidia ule mwanafunzi, kubadilisha mienendo ya ule mtoto. Ni sisi sote tuungane, tulete mabadiliko ili watoto wetu waendelee mbele katika masala ya elimu.
Kwa hivyo ubadilishaji wa tabia ya mtoto na tabia yako, maanake tabia ya mtoto nasema ni reflection ya tabia yako. Kwa hivyo wewe pia mwanajamii, jitahidi yule mtoto apate kufaidika. Shukran sana kwa kunisikiza. Ni mimi Mwalimu Madiha.